Yamebebwa kwenye mfumo wa maisha. So if you desire the same graces and anointings, ndio maana maandiko yamesema hivi, waangalieni hao waliofanya nini katika imani? Anatumia neno gani? Anasema waliowafundisha, sijui anasemaje? Eh? Hapa anasema hivi, uangalieni mwisho wao waliowatangulia, uangalieni mkaige mwenendo wao. Are you getting that? Iko kwenye mwenendo, watu wa Mungu. I was telling my people hapa church, kuna mzee mmoja anaitwa Baba Lola. Unasikia hilo jina, brother? Baba Nigeria, alishaondoka kitambo. Yule mwamba alikuwa na nguvu za Mungu kiasi kwamba siku moja hivi walikuwa wanaabudu hivi nyumbani, wanaabudu hivi, sijui nani nani anahudumu. Mzee network zikashika, energy ikawa kubwa, akaanza kukwama. Anaondoka hivyo brother. Unasikia Henoko alitembea na Bwana akakutwa hayupo. Bro, kuna mtu aliondoka hivi watu wanamuona mpaka walipoenda kumshikilia miguu. Sasa ngoja nikwambie kituko cha huyo mzee. Kituko cha huyo mzee. Siku moja wahubiri wakamtembelea nyumbani. We want the same anointing. Nyie, tuweke polepole na haya maneno tunaongea. Papa, papa, the same anointing. Sasa karibuni nyumbani. Wakaingia nyumbani akasema, let's pray. Tufanye maombi kidogo alafu tutaongea. Maombi? Wewe maombi yako kidogo ni dakika ngapi tena? Wewe maombi yako ni ya kusema, Baba tunakushukuru tumeingia hapa ndani. Mazungumzo tutakayozungumza yatakuwa ya amani. Unaomba. Ile mzee akasema tufanye maombi kidogo. Kuja kuzinduka, ile kuja kufumbua kusema amen siku ya tatu.
Maombi kwa ufupi.
Utaki, wewe utaki bro, na utaki. Kwa sababu hivi ninavyoongea na kusema ambavyo maisha yako ya maombi yamekaa vibaya. Kwa hiyo unani mind. Alafu unajua muone unasemaje sasa? Uongo, uongo, uongo. Kaa hapo hapo blaza. Kaa ufikiri watu wote wanaombaga maombi ya dakika 10 kama wewe, alafu ufikiri ndo wawe na matokeo kama yale. Maana huyu jamaa nyewe mnaelewa, alianza kuomba bila kujua kwamba Roho wa Bwana atamchukua umbali huo. Anakuja kufungua macho kusema amen siku ya tatu. Alafu namsikia anasemaje? Anasema samahani nimepitiliza muda kidogo. Yule mzee inasemekana kwamba nyumbani kwake kuna kengele mpaka leo. Nyumbani kwake kuna kengele. Na kila baada ya masaa 3 nafikiri inapigwa ile kengele. Watu wanaitwa, amkeni kuomba. Baada ya masaa mangapi? Utaki, unachotaka ni upako wake wewe. Baada ya masaa 3, wewe unajua nyumba ina kengele. Hivi unaelewa maisha ni magumu kiasi gani wewe? Nyumba ina kengele, yani kama shule yani. Umetoka kidogo, ulale, si, ndio unaanza tu kuota ile ndoto ya yule mwanamke wako. Anaitwa nani yule? Yule dada yule anaitwa.
Hallelujah.
Ndio umeanza tu kuota ndo anakukubalia ombi lako sasa. Anasema I, kabla hajasema I do. Tre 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 tre. Maombi, ukutwe umelala blaza nyumbani kwa baba Lola litakukuta jambo. You have to go back and pray. 3 hours, the same circle. Watu wa Mungu, hayo ndio maisha. Na wewe tukikwambia hivi, unaona hivi tunavyohubiri muda mrefu hivi, unakwazika mwenyewe. Unataka tuimbe kale kaimbo kanini kale? Tuka I'm victorious. Kana semaje? I'm a conqueror. Hapo wewe ndio unataka huko. Unafikiri watu wanakuwa conquerors kwa kusema I am a conqueror. Wewe ndo ujinga ulio kichwani mwako. Yaani kwa kusema I am a conqueror. Oh, jamani we. Bado hujasema. Na utasema mpaka useme. Matamanio mengi tulionayo juu ya mafanikio ya watu ni kwa sababu hatujui sacrifice wanazolipa ili kuwa na aina hiyo ya matamanio, aina hiyo ya mafanikio. Are you getting what I'm saying? So kuwa mwanafunzi wa mifumo, usiwe mtu mwenye kutamani matokeo. That is what I mean. Mwambie mwenzako fuatilia mifumo. Unajua hivi hapa nikiwapa hapa sio wote wanaoweza kuelezea siri za ukuu. Sio wote. I desire that anointing.
Bishop Kakobe alihama nyumbani, alikuwa anakaa ofisini, alikaa sijui miaka mingapi sijui ofisini. Ofisini unakaa miaka, yaani unahama nyumbani kwa mke wako na watoto wako, unaenda kukaa wapi? Ofisi za kanisa. Na nyewe mnaosema my dream is to marry a pastor. Pastor yupi? Pastor yupi? Aina za kina Kakobe au pastor yupi? Kwa sababu unatakiwa unajua kwamba yule mzee eti waga anapotea, anaweza kukaa miaka. Wewe hauelewi, yani uelewi maana yake hivi, akihama miaka unafikiri shughuli nyingine zinaendelea? Hawataki. Hamna hapo kwa kweli ndio hapana, kwa kweli hapo tutasameheana. Hapo ndio hapana. Wewe si alikuwa maombi yako wewe kumarry a man of God. God has given you one now. You are crying why? You thought it's about suits. Vile ukiona vile mama papa na mama papa wakitokea wameshika Biblia, wamepiga suti, wananukia unyonyo vile, ushers wanatangulia mbele yao, unawaza unasema asalamu alaykum. Sasa one day imagine ningekuwa ndo mimi. Ambacho wewe hujui ni baada ya kuwa wametoka pale wamevua hizo suti, wanaishi aina ya maisha gani? That is what you don't want to know. You don't want to know. You don't want to know. I live here, naondokaga hapa kanisani na after leaving ndo kule naanzaga kuwaza nasema hivi hao watu hata wanajua maisha ambayo nayaishi. Ushasikia mahali fulani Paulo anataka kutumia maneno yanayofanana na haya kusema ni kama tumehukumiwa kifo. You think it is cozy. It is not cozy. It is expensive. It is very expensive. Very expensive. Very much expensive. Ni gharama sana watu wa Mungu. Ni gharama sana watu wa Mungu. Ni gharama sana watu wa Mungu. Ni gharama kupita unavyofikiri. Hayo maisha unayoishi wewe ni masofti mno. Hayatoshani na watu wakuu. Haya mambo nimetolea mifano ya wahubiri tu, lakini nenda uliza wafanyabiashara wakubwa, nenda uliza. Nenda uliza wafanyabiashara wakubwa wanalala saa ngapi? Discipline yao ya siku inafananaje? Go ask, go find out. Hivi ambavyo wewe unasema hauna kazi. You see, kuna watu wanafikiri sio wakubwa kwa sababu hawajapata kazi. Angalia tu siku yako inavyoenda pamoja na kwamba hujapata kazi. Just look at your day. Iangalie siku yako inavyoenda. Unaamka saa ngapi? Wewe ambaye hauna kazi, unaamka saa ngapi? Saa 3. Mwanaume wa shoka. Hauna kazi, ndio sasa uamke, uwahi kufanya, uwahi kuamka ili ufanye nini? Unaona ujinga ulionao wewe, kwa sababu wewe akilini mwako watu wanawahi kuamka ili waende kazini. Watu hawawahi kuamka ili waende kazini. Watu wanawahi kuamka ili wawe productive. Na kuna namna ya kuwa productive hata kama hauna kazi. Amka saa 1 na wewe kama wao, saa 12 na wewe kama wao. Wanaenda kazini, wewe hauna kazi, kaa mezani usome. You're being productive, you're doing something with your mind. Wewe uko tu pale. Unalala, unaamka, umeshachoka, unaangalia movie. That is your life. Wewe ni kuhakikishie kwa jina la Bwana Mungu aliye mbinguni. Bro, hautoboi. Go see those people. Ni wa kwanza kuamka, ni wa mwisho kulala. I remember back in the days, 2010 nafikiri, nilisoma kitabu cha Bishop Oyedepo, akasema hivi, anafanya kazi masaa 18. Masaa 18 ukitoa kwenye 24 yanabaki masaa mangapi? 6. Unaelewa? Mtu akisema anafanya kazi masaa 18, maana yake hayo 6 yaliyobaki gawanya mambo mengine ya maisha. Kulala, analala mangapi katika hayo 6? Hamtaki kunisaidia hesabu, si unaona ushaona tayari haiwezekani, si ndio? Kwa sasa uhesabu za nini wakati haiwezekani? Hayo 6 alale, hayo 6 aongee na watoto wake, hayo 6 ajiburudishe. Na wewe unafanya kazi masaa mangapi? 6. Unalala mangapi? 18.
Unasema yani mgongo, nakwambia I've been very busy. Umefanya nini mpaka mgongo unakuuma? What umekuwa busy na nini? Umekuwa, what have you been doing that you are so busy? You see, Mungu akupe grace uyapambanie maisha yako. Workaholic, walevi wa kazi, mpaka ufikie mahali pa kuwa mlevi wa kazi, haujarejista kwenye shule ya Mungu. You can't study, you can't do nothing. Upo tu wewe ni Instagram, TikTok. Siku hizi wanafanya waaminifu kweli. Kuna sehemu wanakuonesha muda uliotumia kwenye social media wiki hii, masaa 8. Hushtuki bro. Basi huko kwenye social media kwenye wewe basi ulikuwa unajifunza vitu vya akili. 8 hours mtu amekaa 20. I remember there was a day kipindi kile movie ya 24 inatoka series. Hamuijui? Unasikitisha brother, unaijua 24? Ila leo nimekuandama eti. Mbona sihangaiki na wengine? Sio fair eti. Bro, kuna movie inaitwa 24. Ni series. Season moja inaisha masaa 24 ukijumlisha. Niliwahi kukaa na ile season bro hivi. Dakika ya kwanza nilikuja kumaliza lisaa la 24 sijalala.